Kama nilivyokuambia. Hivi hao mbwa wako mundani wanaondoka lini?
Wangu. Unapokuwa unasema ukweli unasema. Kwa sababu hawa ni ndugu zetu kwa matatizo. Waje Afrika mimi Malebo mimi ndugu yangu. Tumesoma pamoja na tulikuwa pamoja. Kwa mimi Malebo kuja kuniomba ndugu yangu kwa msaada vizuri. Kama unavyojua familia ya kina na Malisa, familia yao wakali.
Kwa hiyo nisikize nikwambie. Mwenye jukumu la kuwasaidia watu ninavyojua ni mjumbe na mwenyekiti. Haya, wewe huo ujumbe umeupata wapi? Lini? Nimechoka baba. Sijui unanielewa? Haya masuala kwanza kutakana mpaka kufuatana vyaoni kama mende sitaki. Hii ni ndoa yangu. Sijui unanielewa? Umenichoka baba. Nyumbani kwetu mimi sijaua. Mapema nitoe hapa nipeleke kwetu. Wazazi wangu hawajanichoka. Tena wananipenda hatari.
Wewe. Naomba unisikilize vizuri, sawa? Cha kwanza tambua kwamba unaongea na mumeo. Mimi ndio mwenye mamlaka ya kila kitu kupanga humu katika hii nyumba. So bado kunaingia katika maya yangu. Alafu kingine, wewe mimi nimekuoa, huwezi kunipangia sheria humu ndani. Malebo ndugu yangu mimi.
Kwa hiyo
Yupo katika wakati wa matatizo, anapaswa asaidiwe.
mume wangu nisikilize. Sawa, usijizime data. Chumba kimoja tunakaa nao mpaka lini? Tunawasaidia mpaka lini? Ha? Alafu sawa tunawasaidia. Hivyo ushakurupuka angalau hata mara moja ukamsikiliza yule chura anavyonguruma. Yaani anakoroma simba si simba, chui si chui, yaani linakoroma hilo hatari. Sasa ninakwambia kitu kimoja, hutaki kuwaondosha. Ukisikia kafa usishangae, yaani nitamkaba yule. Utapata kesi.
Tena hapa nimekushirikisha. Unataka kufanya maamuzi peke yangu kwa sababu tupo wawili.
Ah, kumbe.
Hivyo basi. Naomba unisikize kwa makini. Endapo yule binti atapata matatizo, aidha umuhusike katika utoaji wa mimba yake, itakachokukuta nadhani unanifahamu vizuri. Hiyo miguu yako ambayo unakufanya unaongea maneno ambayo mpaka unakuja kunifikia hata kunidharau mumeo, nitakuja kuikata. Na huo mdomo wako huo ambao unanivunjia heshima mumeo na unataka kuvunja ndoa yako, hapa hutoki. Hutaki utakaa, umetaka utakaa, na hutoenda sehemu yoyote. Mbavu mkubwa wewe, ole wako.
Mume wangu, lakini sio vizuri unanionea.
Kaka, samahani sana. Yaani mimi nilikuwa nimepata tatizo. Nilikuwa nimempa ujauzito mtoto wa mzee Muba. Sasa mzee wake ni mkali sana. Kwa hiyo hizi familia ziko za mtafaruku mkubwa. Yule msichana tumemhifadhi sisi kuhofia usalama wake. Sasa kwa sababu wewe kaka una hekima, una busara, tukaona tuje tuzungumza na wewe ili ukatusaidie kuzungumza naye ili mambo yaishe, na ikiwezekana chochote kile ambacho kitakuwa ni kina ubora kwake na kwangu, basi kifanyike. Tukaona tuje kuzungumza na wewe kaka.
Kwanza poleni sana. Na hili jambo ukiliangalia tu kwa haraka unaweza kuona kama ni dogo sana au ni la mzaha, lakini ni jambo kubwa sana. Na usipokuwa makini, yani unaweza kujikuta unaenda jela hivi hivi. Kwa hiyo tusiwaongope na tusipoteze. Hili jambo kwangu kulifanya itakuwa gumu sana.
Yaani kaka Kofia ndio ameniagiza nije kwako kwa sababu ya kidogo shughuli zake zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tupo hapa kwa niaba yake, tunaomba utusaidie kaka.
Sawa. Kulingana na muda wangu sasa hivi umekwenda na kuna sehemu na wahi mishemishe zangu. Kwa sababu umesema Kufinya ndio amewatuma kuja kwangu mimi.
Sababu ya mimi ni mshauri wangu wa karibu sana. Tumetoka naye mbali sana. Kwa hiyo siwezi nikavunja heshima. Kwa hilo msijali na nitawasaidia. Msijali. Basi sawa, karibuni tena. Kidogo na wai. Haya.
Unafunga mlango safari yako.
Ah, kaka. Naenda hapo kwa rafiki yangu Hemedi Mahmud.
Sawa.
Lakini kaka, samahani, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Nadhani unafahamu fika nina shida ya laptop. Hivyo kuna mtu nimeonyeshwa hapo anauza laptop yake na uwezo, ina GB kubwa, RAM yake kubwa, kwa hiyo itanisaidia sana kwa mambo ya chuo. Sasa nilikuwa naomba kaka, kama itawezekana live au kesho niipate. Si unajua na zile project namba inabidi nizimalizie.
Sawa. Laptop 250,000.
Ndio. Yeye alichoniambia kama nauza 250,000, lakini kama inapungua maana tutaongea sasa.
Sawa, sio mbaya. Ila sidhani kama inaingia akilini. Hivi 250,000 inafaa kuolea?
Kaka. Mimi nazungumzia laptop bana, sio masuala ya kuoa.
Unanisikitisha sana ndugu wangu. Nakwambia ukweli. Tena roho inaniuma. Hivi kipindi nakwambia hiki kijiji kidogo, ulikuwa unielewi namaanisha nini? Yaani leo hii eti mimi nakuwa mtu wa kukamatwa huko na watu barabarani, naelezwa matatizo kwako wewe kweli? Hivi wakati nakwambia hiki kijiji chetu kidogo, ulikuwa unanichukuliaje? Uliona mimi nampiga tu konzi kinyago, si ndio? Haya ndio madhara. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa hili ulilolifanya, mimi sipo tena, nimenawa na kunawa rasmi. Mimi nakwambia, usinipigie magoti, inuka. Inuka, inuka, inuka. Usinipigie magoti. Wewe umefanya ulichokiona kipo sahihi kwenye maisha yako, na mimi nakuacha uendelee nacho. Basi. Wewe vipi bwana? Basi.
Kaka, hii adhabu ambayo unanipa mimi sistahili. Kumbuka mimi mdogo wako, bado nipo kwenye umri ambao nitakuwa na kukwaza, napatia, nakosea, napatia. Sasa wewe ukisema haya, mimi nitakuwa mgeni nani kakaangu? Tafadhali nakuomba. Bado natamani kuendelea kutimiza ndoto zangu, nakuomba kakaangu. Isitoshe, ukitupa wewe, nani mimi atanisaidia? Mimi nitakuwa mgeni wa nani kakaangu? Nimekosa, tafadhali nisaidie kakaangu. Nimekosa, nimeteleza. Naomba nisaidie, najua nimekukwaza, nimekuondolea amani kakaangu, lakini hii adhabu ambayo unanipa mimi sistahili, tafadhali naomba nisaidie kakaangu kwenye hili.
Mdogo wangu, acha kupita kwenye madhaifu yangu. Acha kupenda kuniumiza mimi moyo wangu. Hili ndio kosa la mwanzo na la mwisho. Mimi nimekusamehe na nakuahidi nitapambana nalo. Kwa sharti hili unihakikishie hautorudia kufanya ujinga na upumbavu kama huu.
Kaka, mimi nakuahidi Nakuahidi tena, nakuahidi kutoka kwenye ndani ya moyo wangu kwamba ili swala halitajirudia tena, kwa sababu unajua nimekukwaza, nimekuondolea amani, nimekudhalilisha, kwa hiyo haitajirudia tena. Na nakuhakikishia kwamba nitarudi tena chuo kuendelea na masomo yangu kaka.
Sasa kama nimekuelewa, na mimi nakuahidi kuanzia sasa hivi hilo jambo lako kila kitu nitamaliza. Na hiyo 200,000 unaitaka na nusu hiyo ya laptop. Ngoja.
Odi. Odi.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sasa hizi.
Ah, salama.
Ndio. Mimi naitwa Popa.
Ndio.
Ni kijana ambaye naishi hapa kijijini. Nimekuja jambo moja. Kama unavyojua ni jambo la kuhusu ile binti yako ambayo alipotea, kwamba alifichwa muda mrefu bila kumuona mtoto wenu. Niseme tu ambao ukweli usifishika kwamba mimi ndio nilomficha.
Yaani wewe ndio ulomficha mwanangu mimi?
Ila nakuomba punguza hasira, tuzungumze, tuelewane, unisamee kwa yote, tuweze kufika mwafaka. Ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuyajenga, tufike mwafaka. Kwa hiyo naomba punguza hasira, tuweze kuelewana vizuri. Samahani sana kaka. Najua inauma sana. Kwa maana nimesema mimi ndio ambaye nimemficha kwa sababu yule ambaye alimficha yule kijana mimi ni mdogo wangu ambaye niko naye hapa mtaani. Kwa alishindwa kuja kuzungumza, ikabidi niagizwe mimi kuzungumza kama mtu ambaye karibu. Kwa hiyo kama alifanya tukio yeye hili, ina maana kama mimi ndio nitakayefanya jambo. Kwa hiyo naomba unisamee, punguza hasira, tuweze kuwajenga. Kwa hata mimi nahusika kwenye jambo. Kwa hiyo ile msalaba wake au ule mzigo wake hata mimi pia unanihusu. Na ndio maana nimeamua kuvaa joho la kwake kuhusika na hili jambo. Kwa hiyo nakuomba sana unisamee kwa yote yaliyotokea, piga moyo konde, wewe ndugu yangu, mwanaume zangu, haya ni maisha na hizi ni changamoto. Nisamee sana ndugu yangu.
Hivi mnajua kuwa mwanangu mimi ni mwanafunzi?
Nalijua hilo.
Nimetupa gharama nyingi mno. Leo hii unaniambia mtoto wangu umeenda kumficha, na hili mke wangu linamuhusu, lakini huyo nitamalizana naye mimi mwenyewe. Lakini bado sielewi, yani siwezi kuchukulia juu juu tu kwa vile unavyosema wewe. Yani huyo alomficha sitomwangalia kwa jicho salama kamwe. Kwako wewe utachukulia rahisi rahisi hili jambo, yani utalichukulia rahisi rahisi kwa sababu si mtoto wako. Hebu pindua hii shilingi upande wa pili, angekuwa huyu ni mtoto wako ndo ametendewa, wewe ungelichukuliaje?
Kweli inauma sana, inauma sana. Na ndio maana nakuomba ndugu yangu tuyamalize ya mambo yasifike mbali. Niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Tusameheane, tusameheane sana sana.
Hatari sana. Sawa. Nasema maji yakishamwagika hayazoleki. Ila kwa leo sitokuwa na jibu la moja kwa moja kukwambia nini au fanya nini au kuna nini, kwa sababu hata mimi na ndugu zangu. Nitakachokifanya nitawapa taarifa ndugu zangu, jibu watakalonipa. Kwa hiyo mimi naomba mimi na wewe tuwe na ushirikiano wa karibu ili jibu litakalopatikana kule wewe uweze kulipata kwa wakati.
Haina shida kaka. Nashukuru sana. Asante sana kaka. Asante kaka. Pole sana kaka. Samehe sana.
Haya bwana.
Haya.
Mama Malisa. Hivi unaweza ukaniambia Malisa ameenda?
Ndiyo mume wangu. Si ameondoka na shangazi yake mjini.
Ameenda mjini na shangazi yake.
Ndiyo mume wangu, toka nikwambia unakuja kuniuliza leo jamani, kweli?
Hivyo mwanamke, kama unaweza kuniongopea swala la mtoto wangu ama tatizo la mtoto wangu, je, kwenye swala la ndoa linakuwaje?
Mbona unapita mbali?
Naomba uniambie ukweli wote kabla sijafanya nani maamuzi magumu.
Sawa mume wangu, mimi nakwambia ukweli.
Malisa yuko wapi?
Malisa yuko kwa Malebo.
Malisa yuko kwa Malebo.
Ndiyo.
Kwa hiyo Malebo unamjua?
Ndiyo, kwa sababu kuna siku alikuja hapo kuomba msamaha lakini ndio nikamjua.
Kwa hiyo aliyokuwa anafanya mtoto wako yote unayajua, na ndio maana umefanya maamuzi peke yako. Wewe mwanamke aina gani? Eh? Unadiriki kabisa kukaa chini, unakaa kabisa unalifanya maamuzi lako na ulitaka wewe kuhusu mwanangu mimi. Ule mtoto umempata peke yako. Unataka mimi kufanya nini? Nikuue? Unataka mimi kufanya nini? Yaani unamfanyia maamuzi mtoto wangu bila kunishirikisha? Wewe umemzaa peke yako yule. Kwa hata ndoa yangu unaisaliti. Wewe mkubwa wewe. Mimi nakuja kudhalilika na watu wananifuata hapa ndo najua ukweli. Wakati wewe mke wangu kwa humu ndani unashindwa kuniambia matatizo ya mtoto. Wewe mko aina gani?
Samehe mume wangu.
Yaani unanitia aibu mimi. Hebu ondoka hapa, nitakuua bure. Toka nimekwambia.
Ndugu zangu, nafikiri leo ndio siku muhimu ambayo tulikuwa tunaisubiria siku zote, na ndio tarehe ambayo tulipanga kukutana tuzungumze hili jambo tulimalize. Nafikiri tusipoteze muda sana. Kikubwa tuzungumze, tufike malengo, tufikie mwafaka ya mambo tuyamalize. Ndio hivyo kiongozi.
Sawa, mimi naelewa. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba nilikuwa gumu sana mimi kama mimi kulimaliza hilo jambo. Kwa hiyo pia niliwashirikisha na wenzangu upande wao pia, na tulikubaliana, hata mimi sikulikataa, sikuliona baya swala waloliamua kwamba huyu bibi alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa na ndoto zake kutimiza swala la elimu. Kwa hiyo sisi hapa tunautumia ubinadamu, lakini kama ingekuwa tuende moja kwa moja kisheria, huyu bwana sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, ila tunautumia ubinadamu. Kwa katika ule ubinadamu, kwa upande wao wanahitaji hata kama akijifungua, sawa, basi leo kesho arudi tena kwenda kutimiza ndoto zake za elimu. Lakini pia kwa upande wangu kama mzazi, mimi mtoto nimemsomesha kwa muda mrefu, nimetupa gharama mpaka hapa alipofikia. Kwa hiyo cha kwanza nahitaji gharama zangu zirudi, na cha pili huyu bwana itabidi alipe faini, kwa sababu atakuwa anamtumia mwanangu ama keshamtumia mwanangu. Familia kama familia na faida gani? Kwa hiyo faini itabidi alipishe faini, na baada ya hapo yule bibi atakuwa mikononi mwake.
Aumwe atajua mwenyewe, kula atajua mwenyewe, pakulala atajua mwenyewe. Hilo ndo lililokuwepo.
Sawa, mimi nafikiri kwa sababu sisi ni watu wazima tumekusikia na nadhani tumeelewa. Kubwa tu ni kufuata vile ambavyo kiongozi alivyozungumza. Sawa. Au kutakuwa na mtu ambaye ana la ziada kuzungumza?
Kwa upande wetu sisi hakuna cha ziada, ni hayo.
Kwanza mimi binafsi niwashukuru kwa kuwa na maamuzi ya kibinadamu na ya busara. Maana bila hivyo ningekuwa nimeshamkosa mdogo wangu. Ila tu mimi niwaahidi kitu kimoja. Mimi nipo tayari kutoa gharama zote zitakazokuwa zinahitajika. Na niwaahidi tu nitasimamia kwa moyo mmoja huyu binti baada ya kujifungua atarudi shuleni.
One DVD Kitila Sikilize Muba.
Yaani hilo la shule ndo muhimu sana. Hakuna lingine.
Baba mkwe. Ongea sana.
Sasa kilo nimepita Tagala hala tuma baby haina tena msala sela niwapekee umenistop kulala baby na kufeel gawa mima jalala. For the first time when I read my eyes mama nilidua mawazo lilijaa nilikumbuka nyuma nilikotoka nilivyotenda mwishowe nikang'atuka baby tupendane please tusitendane you're so different na sura mpaka maneno umbo kimisi mvuto mpaka kiuno lips za juice macho mvuto na dimples I'm serious nipo ready to get your dolls stick around baby nitoe majonzi nifute machozi wendo my special moms.